Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amepata pigo baada ya ombi lake la kusimamisha kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake Wavinya Ndeti dhidi ya ushindi wake kukataliwa na Mahakama Kuu. Mutua alitaka kesi hiyo isimamishwe kwa msingi kuwa ilikosa uzito wa kufutilia mbali ushindi wake. Mutua ameielezea mahakama kuwa ushindi wake kama gavana unampa naibu wake nguvu kama aliyechaguliwa na wananchi. Kwa mujibu wa Jaji Aggrey Muchelule, mtazamaji, mtazamo huu hauna msingi wowote, akiagiza kesi hiyo kuendelea hadi wakati itakapoamuliwa.
Yes, on page 2. Resist at Wavinya Ndeti wins round to reconsider the hearing date so that.
Under Article 186, no separate election shall be conducted for the position of Deputy Governor, but the IEBC shall declare the candidate nominated by the person who is elected county governor to have been elected as deputy governor. Under Article 182, the office of deputy governor shall become vacant if the holder dies, resigns, is convicted of an offense punishable by jail for at least 12 months, or is removed from office under the Constitution. If any of this happens, the deputy governor shall assume office as governor for the remainder of the term.